Upambanaji ya moja kati ya wanawake ambao naweza nikasema wameshafanya makubwa kunako dunia hii, niseme hivyo. Moja kati ya wanawake ambao binafsi Nyundo TV niliweza kuzungumza naye wiki kadhaa zilizopita, anaitwa Shu ama Shu Mani. Bango kubwa linasema hongera kwa kujiamini, kuthubutu, kuweka malengo, kupambania ndoto zako pamoja na kufanikisha malengo. Ni siku ambayo tulikuwa tunaisubiri kwa hamu kweli kweli. Tunazungumza naye Shu, atuambie nini dhamira hii siku. Shu, by the way umependeza.
Thank you. Asante sana.
Uko poa?
Niko poa.
Jambo lijaanza, natamani nifahamu kwa jinsi ambavyo umejipanga. Malengo yametimia ama
Malengo hayajatimia yote, ila nusu ya malengo nilopanga nimetimiza. Yeah.
Kwenye hili jambo lako sasa, wale ambao umewalika wametimia vile ambavyo tumevipanga vipo?
Siwezi jua kwa sababu muda bado. Tusubiri tujipe muda. Kama wote nilioalika wamekuja au wajaja, lakini nimealika watu wengi sana na nina imani wote watakuja. Yeah.
Sawa, miaka 10 ya upambanaji, waambie Watanzania nini tafsiri yake?
Ninajipongeza kwa kupambana, ni mwanamke jasiri, nisitegemea mtu yoyote zaidi ya Mwenyezi Mungu alioniumba, nikasimama, nikathubutu na nikaweza. Yeah.
Kipi ambacho kinakujia ukisema miaka 10, maisha ambayo umeishi nje ya Tanzania, nje kwa maana kwa mbali na nyumbani?
Mateso, manyanyaso, kumisi watoto, familia, mama, baba, marafiki, nikikumbuka ndio maana nikaona nifanye kitu kikubwa kama hiki. Yeah.
Kwenye hili wazazi wapo?
Kusema kweli wazazi wangu mimi ni watu wa dini, ila baadhi ya familia wamenisupport. Yeah.
Lakini wao wamebariki.
Wamebariki, tunakubariki, ingawa tutakuja ila tunakubariki, pongezi zako. Yeah, kwa sababu wanajua mimi ni binti yao mpambanaji na wananipenda. Yeah, mama amenibariki.
Sawa, moja kati ya swali ambalo naamini viewers wengi watauliza ama comment zitakuwa nyingi sana. Miaka 10 ya upambanaji, umetoka nyumbani kwenda kupambana, kutafuta, unarudi unafanya shughuli. Watu walitarajia labda ufanye dua labda ama utoe misaada kwa watoto na mambo kama hayo, badala yake unakuja kufanya kitu kama hiki. Tuwajibu wao kabla bado hajaenda kuuliza.
Yaani mimi ni mtu ambaye nafanya ibada kwa siri. Kwa hiyo hata kama nikitoa, kama natoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu inabaki kwa sababu ya Mwenyezi Mungu, sio kwa sababu fulani aone. Nafanya kwa sababu ya Allah. Yeah, sifanyi kwa sababu ya mtu yoyote. Dua nilifanya na nilichojaliwa kutoa sadaka nilitoa. Yeah.
Kweli tulitoa?
Nilitoa mashallah, alhamdulillah. Yeah, na ninaendelea kutoa mpaka sasa. Yeah.
Labda tungependa kufahamu, tunajua umepitia changamoto nyingi huko nje ya nchi. Unawaambia nini vijana ambao wanaenda kutafuta maisha huko nje ya nchi? Wanatoka Tanzania wanaenda huko nje. Nadhani.
Ninachoambia wakaze buti, wapambane, waangalie kilichowapeleka. Wafanye, wafike, wataweza.
Kwenye hili umeandaa nini?
Nimeandaa historia nusu kidogo kidogo ya maisha, kufurahi, kuenjoy, yeah, kula, yeah.
Ila tusilie maana ulimwaga mchozi sio.
Nitajikaza, ila kulia kuna vitu vingi nikikumbuka lazima nilia. Yeah.
Ulisoma zile comment mara baada ya kufanya ile interview?
Yaani toka nilipofanya ile interview ni sikupitia sana, bali nilikuwa busy na shughuli. Inshallah kuanzia kesho nitakaa chini nitawajibu wa Tanzania vipenzi vyangu mlivyokuwa Omani. Pia napenda kuwasupport mabinti wote mnapambana wa Omani, mdogo wangu wa Asma Figa, pambana sana na kuombea utoboe na ufikishe malengo yako.
Sawa, kwenye hili nani ambaye tunakwenda kumshukuru kukamilisha siku miaka 10 ya mapambano?
Ili swala naenda kumshukuru cha kwanza Mwenyezi Mungu, familia, ndugu, jamaa na marafiki. Manake niliuza sare, nikauza kadi, wakanunua, ndo nikaandaa hiki kitu. Yeah.
Sasa twende tukaenjoy.
Okay, karibuni na ninawapenda.
Sisi kwetu Tanga tunawaita Odo. Odo popote mlipo, namba zenu zimetoka. DJ walete mama wadogo.
Pia vile vile mnakula keki bule na Jackie Alidachi pia nayo vile vile mnakula keki bule. Kumaliza hapo tunakuja. Asante wageni walikwa, tunaanza sasa kulishana keki kimjini mjini, na kama una rejesho muda wako ndo huu. Kama una mtunzo wa Shumani muda wako ndo huu. Ukitajwa unatajika. Mwasibu, naomba tuelewane, uko vizuri? Nikimtaja mtu jina unaandika kwenye bahasha, unachukua mipango faster faster, unaweka kwenye bahasha na tia kwenye mfuko. DJ, naomba chombeza baba.
Ninafungua kikao wakerekao poleni, ninafungua kikao wakerekao poleni.
Asante DJ. Asante, anatufungulia zoezi la kulishana keki kimjini mjini, somo wenye wali wengi mjini, anaitwa Somo Zai kutoka timu Kamati, kipenzi cha watu. DJ, leta Somo Zai. Anaitwa Somo Zai. Anaitwa Somo Zai popote. Kama hujui uliza mimi nawe bora nani? Kama hujui uliza mimi nawe bora nani? Hamuna na viumbe, mbona nina viumbe jamaa, mbona nina viumbe, mbona nina viumbe jamaa, japo mimi masikini kwani lipi la ajabu, umeumbwa nimeumbwa, hakuna mtimilifu, sote ni waja wa Mungu. Yake Mola mitihani, nitapasi na mimi, sinyonyi roho yangu, inshallah Mola muweza, atanipa langu fungu. Ajapo mimi masikini, katusikiwe kinyuma, sababu nasiamini rehema zake karima. Ipo siku ntamini, nitanyamaza kusema, nitamegewa na mimi zilizo njema rehema. Nimekinai umaskini wangu, wala sina choyo walicho nacho wenzangu. Nimekinai umaskini wangu, wala sina choyo walicho nacho wenzangu. Umaskini wangu ni kitayuri, ule mkinikinai yangu nataka diri. Mimi sisijali istizai zenu walimwengu, mimi sisijali istizai zenu walimwengu. Sitobadilika nikauza utu wangu, sitobadilika nikauza utu wangu. Niacheni nijivune, huu ni wakati wangu. Achukiaye anune, hii ni bahati yangu. Sina shida ya mwingine, simwachi mpenzi wangu. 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 Ubaya hauna kwao, wala hauna kabila. Ubaya hauna kwao,